E bwana, kwa hili halina unafiki, yani kufikia hatua mpaka Clatous Chota Chama na Luis Jose Miquissone ambao ni wachezaji wa kikosi cha Simba Wekundu wa Msimbazi ambao ni rasmi kabisa wameweza kusainiwa, lakini pia kuongezea mkataba. E bwana, wameweza kukubali uwezo mkubwa sana wa Skudu Makudubela kutoka South Africa kama Madiba katika timu ya Marumo Gallants, lakini hatimaye kwa sasa hivi ni moja ya furaha ya kikosi cha Yanga wana Jangwani, na huenda kwa upande mwingine kwa wale ambao wana maumivu ya Fiston Kalala Mayele mzee kutetema, basi asilimia kubwa wanaweza kukongwa zile nyoyo zao na kijana Skudu Makudubela ambaye ni mwalimu wa BM3 Bernard Morrison. Yani tukubali tukatae, lakini pia unafiki tuzidi kuweka pembeni kwamba kwa kijana huyu Skudu Makudubela waliobahatika kuangalia kabisa mechi ya Kaizer Chiefs pamoja na Coast Yanga wana Jangwani, huku mechi za kuisha kwa goli 1-0 dhidi ya Kaizer Chiefs. Hakuna anayekataa uwezo wa Skudu Makudubela. Yani tuache unafiki, lakini pia tuongee uhalisia kabisa kwa upande wa usajili wa kosi Yanga na Jangwani. Basi ukizungumzia Skudu Makudubela bila kumsahau pia na kijana Max, e bwana, imekuwa ni big vibe sana kwa upande wa kosi Yanga wana Jangwani, ikiwa ni furaha tele sana kwa kuweza kusajili wachezaji ambao wenye uwezo, lakini pia ma professional player. E bwana, ningependa cha msingi unachotakiwa kufanya ni kuweza kushow love, kuweza kusubscribe, kulike na comment. Lakini kwa Clatous Chota Chama na Luis Jose Miquissone wamekubali uwezo pia wa Skudu Makudubela. Je, wewe ni nani mpaka ukatae uwezo wa Skudu Makudubela? This is a big vibe sana kwa upande wa kosi Yanga wana Jangwani. Hatuboy Media for life.